Hapa tu tunaingia. Karibu sana.
Asante.
Ni hapa, ni hapa.
Nyumba yako ni hii?
Eh, hii hapa. Tunapopumzika hapa ndipo tunapolimalima. Lima tunatulia hapa. Hapa ndo kwangu hapa. Japokuwa sikupata nafasi ya kufagia fagia leo kwa hiyo safi safi. Lakini na imani nitafanya hivyo kwa nishafika. Nilipotakiwa ukachukua zile pesa, nilikuwa nilifikiria mambo mengi sana ya kuniondoa katika maisha yangu, lakini japokuwa ni maskini, hatukulelewa katika mazingira ya wizi, na mimi pia sijapoteza tamaa. Natarajii kwamba maisha yangu yanaweza yakakomea hapa nilipo leo. Nina imani kesho nitafanikiwa katika maisha yangu. Kwa hiyo usichoke kunivumilia, mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Nakupenda sana.
Nia, hapana njia. Usijali.
Ni hivyo mke wangu, mimi pia nakupenda sana kama jinsi unavyonipenda wewe na kunijali. Asante.
Huko ulikotoka umekuja na chochote? Maana nasikia njaa sasa hivi.
Sijali, nimekuelewa, lakini sijafanikiwa chochote. Maisha yamekuwa magumu sana. Nimejitahidi kuzunguka huku na huku ili nipate chochote, pengine mke wangu angeweza kufurahi leo, lakini sikufanikiwa chochote na singeweza kulazimisha, kwa sababu pia ukilazimisha kutafuta zaidi unaweza ukamkufuru Mungu, maana hata unaweza ukaiba ukaua. Kwa hiyo nimekuja tu mkono mtupu, lakini usijali, maisha yako hivyo hivyo. Leo kuna kupata na ukakosa, kwa hiyo chukulia tu hivyo, usijali.
Mume wangu, sasa haya maisha tuendelee kuishi haya maisha mpaka lini?
Uwe nivumilie na uwe na imani kwamba maisha siku moja yanaweza akabadilika. Si unasikia kwa maisha ni kupanda mlima na kushuka. Kwa hiyo leo unaweza ukashuka na kesho ukapanda. Usijali kuhusu mambo ya chakula, tunaweza tukatoka tukaangalia kwa shamba letu huko, pengine kunaweza kukaa na chochote mazao ya shamba letu, na tutajua kama tutafanyaje.
Okay, ni sawa mume wangu, nimekuelewa.
Aisha, Aisha, mke wangu, njoo. Kwani ufiki? Mbona hii distance ni fupi sana lakini kwako inakuwa ndefu? Una shughuli gani? Eh?
Kuna kitu fulani hapo mimi naangalia.
Na hiyo simu hapo. Hii simu naona ndio inayokufanya nisaidie na hiyo simu basi.
Nishafika basi.
Hii simu naona ndio inayokufanya tusiendelee mbele kabisa katika maisha yetu. Sasa unachati na nani huko?
Ni rafiki yangu.
Sitaki kuangalia mengi. Fanya hivi, hatuna muda wa kupoteza kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kufanya. Endelea na kufanya kazi. Fanya kazi pole pole. Ukimaliza unaweza kurejesha simu yako ukaendelea na shughuli zako. Lakini kwanza tujali maisha. Ndio fanya kazi hapa hivi. Ndio fanya kazi hapa hivi. Najua sio kawaida yako kulima, lakini natakiwa nikufundishe kwa sababu haya ndio maisha yangu. Na kwa kuwa unanipenda mimi, lazima uridhiwe na maisha yangu pia.
Ndio hivyo, lakini maisha ya kulima ni magumu.
Usijali, jipe imani kwamba utazoea. Sio maisha magumu sana. Mwenyewe nilianza kama hivyo, lakini sasa hivi nimezoea. Na hata nikifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 10 siwezi nikachoka, kwa sababu nimezoea hizo kazi sasa.
Yaani hakuna kupumzika.
Kwako utapumzika, lakini sio kwangu. Najua kwamba hujazoea na ninaangalia wakati. Utakuwa ukilima huku nikiangalia time. Kuna muda ukifika nitakwambia mwenyewe ukapumzike, mimi nitakuwa naendelea.
Sawa.
Kwa sababu maisha yangu nafikiria kwamba naweza nikasonga mbali sana, na nitasonga mbali kupitia ukulima.
Nimechoka mimi.
Umechoka? Ende.
Nahisi njaa.
Ni sawa, hakuna shida. Achana na hiyo kazi, pumzika kwanza.
Nipumzike hapa ama niende nyumbani?
Hapana, nenda tu nyumbani ukanisubiri huko.
Ah, sawa.
Hata kama nina muhimu sana kusonga mbele katika maisha yangu, lazima pia nikujali wewe kama mke wangu. Siwezi nikakuua na ukulima. Ukulima nimezoea mwenyewe, na nina imani wewe pia kwa kuwa nimekuoa, basi utazoea haya maisha.
Sawa.
Nisubiri hapo nyumbani, naja.
Haya, sawa.
Naja sasa hivi. Siwezi nikakulazimisha kulima mke wangu. Najua maisha ya ukulima ni magumu sana, sio kila mtu anayazoea. Kwanza kwa kuwa wewe umetoka katika familia ya kitajiri, sio rahisi kuyazoea haya maisha. Ni lazima uishi muda mrefu sana ndipo uyazoee.
Haya maisha haya, hizi shida zitakwisha lini? Hodi hodi
Karibu, karibu.
hodi, shemeji.
Karibu. Ah, shemeji, kumbe ni wewe.
Ni mimi, habari asubuhi.
Salama shemeji, habari yako?
Nashukuru. Mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu ako huko anafanya fanya kazi kidogo.
Sawa, acha tumsubiri. Oi. Shemeji, siku hizi watu wanachoka,
Sana sana.
kazi ngumu kijijini.
Karibu ukae shemeji.
Shukran, shukran, nashukuru shemeji. Oh.
Karibu sana.
Ngoja. Haya. Shemeji, mnaendeleaje hapa?
Hata shukuru sisi.
Nashukuru na mimi pia nimeamka salama. Sina neno.
Ah.
Haya, kutoka juzi ulipoingia kuna mazuri gani huko?
Hamna mazuri huku shemeji. Siwaelewi tena maisha shambani.
Na nini shemeji, sisi tumeshazoea maisha.
Sijazoea maisha huku shemeji.
Shemeji, inabidi wazoee kwa sababu kilimo ndio kila kitu katika maisha.
Najua, lakini mimi upande wangu sijazoea.
Shemeji, hapo sasa ndio unakosea. Unajua kila kitu kina mwanzo. Na katika maisha hakuna mtu ambaye anazaliwa na jambo. Ni uzoefu tu, polepole utakuja zoea tu shemeji.
Ni pole pole nitazoea, lakini maisha huku shemeji ni kama yamenishinda.
Nimekushinda.
Yamenishinda.
Kuna chochote ambacho mwenzako anakufanyia labda hukipendi au ni ugumu tu wa maisha?
Yaani shemeji ni yule rafiki yako wewe na huwaga mara nyingi ananiacha na njaa, yani ananiacha chakula cha kupika hapo nyumbani.
Oh.
Sasa Ni mambo ambayo sijazoea.
Basi shemeji, acha nikupee siri. Huku kwetu ukiwa na njaa kama hakuna chakula, basi itabidi upate kamba ama hata kama ni mshipi ufunge matumbo yako, kwa sababu sisi hiyo ndo dawa yetu hapa kijijini.
Lakini sasa mimi hata kama kuko hivyo mimi siyajui hayo mambo.
Ndio sasa nakujuza shemeji, kama huyajui nakujuza.
Lakini sawa, maisha mimi nimechoka. Sasa
Ni sawa, acha basi nitaongea na rafiki yangu tuone venye itakuwa kukuhusu, ila usikate tamaa, kwa sababu siku zote usiwahi kata tamaa katika maisha. Mazuri yako mbele yako shemeji.
Oh, vipi rafiki yangu, jambo?
Ah, rafiki karibu.
Umekuja saa ngapi?
Karibu rafiki, acha mimi nikukaribishe kwa sababu mimi ndio nimeshakaribishwa na shemeji.